Welcome to this program called Beginning with God.
Karibu katika kipindi hiki cha Anza na Bwana.
Friends, we come to you this today.
Marafiki, tunakuja kwenu asubuhi ya leo.
We are talking to you about your future.
Tunaongelea na wewe kuhusu hatima yako.
Most of us are confused because we don't know of our future.
Wengi tunachanganyikiwa kwa sababu hatujui baada yetu.
What has God said?
Mungu amesema nini?
God has predestined our future.
Mungu tayari ameshatupangia maisha yetu ya baadaye.
God has a book.
Mungu ana kitabu, na katika kitabu
And in that book, everything that you are supposed to be doing
kila kitu kinachotakiwa kufanyika
is written in the book
kimeshaandikwa kwenye kitabu
before the foundation of this world.
kabla ya kuumbwa kwa huu ulimwengu,
Before you could enter in your mother's womb,
kabla ya kuingia kwenye tumbo la mama yako.
the Bible says God chose you.
Biblia inasema Mungu alikuchagua wewe,
And whatever is written in that book,
na kila kilichoandikwa katika kila kitabu Mungu hawezi kusema uongo na Mungu hawezi kubadilika.
God cannot lie. And God cannot change it. Now, most of us struggle with the issue of sin.
Wengi tunahangaika kuhusu masuala ya dhambi, lakini nataka nikwambie
But I'll tell you, what is the thing that will not take us to heaven
kitu ambacho hakiwezi kutupeleka mbinguni
is not doing what is the will of God written about us in the book.
ni kutokufanya kile kilichoandikwa katika kitabu chako hapa duniani.
What has God written
Kile ambacho Mungu ameandika kuhusu wewe
about you? What you have not done
ambacho hujakifanya bado
is the reason why you're not going to heaven.
ndicho kitu kinachoweza kukuzuia usiingie mbinguni.
Not only because I'm saved
Sio kwa sababu tu umeokoka au umempokea Bwana Yesu.
or I've received Jesus. The purpose of you receiving Jesus
Kusudi la wewe kumpokea Bwana Yesu
is to understand what has been written about you in heaven.
ni kufanya kile ambacho kimeandikwa na Mungu kukuhusu wewe kule mbinguni.
That's why the Bible says,
Ndio sababu Biblia inasema
you will say, I have cast out demons.
tumekemea mapepo,
I have prophesied.
nimetoa unabii,
I have done so much works for you.
nimefanya kazi nyingi kwa ajili yako.
He said, you'll get out, you evildoers,
Anasema ondokeni kwangu ninyi watenda maovu,
for you have not done the will of your Father in heaven, of my Father in heaven.
kwa sababu hukutenda mapenzi ya Baba yangu mbinguni.
So the key comes,
Na kwa hiyo ufunguo unakuja,
do you know the will of your Father?
je, unajua mapenzi ya Baba yako?
Do you know the purpose why God has called you on earth?
Unajua sababu ambayo Mungu alikuita au hapana?
Now, I want us to read our main topic, Daniel, the main scripture, Daniel chapter 7, verse 25.
Nataka tusome maandiko kutoka katika Daniel 7,
Chapter 7 and verse 25.
Daniel 7:5.
25, 25.
Daniel 7:25.
And it says, and he shall speak great words against the Most High, and shall wear out the saints of the Most High, and to think to change times and laws, and they shall be given into his hand until a time and a times and a dividing of times.
Daniel 7:25, neno la Mungu linasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
So I have been teaching you about the four things.
Na kwa hiyo hapa nakufundisha vitu vinne.
Yeah, the first is he shall speak against the words of, he shall speak great words against the Most High.
Jambo la kwanza, ataongea maneno kinyume na aliye juu.
Means whatever God said about you, the devil is going to come and speak against what God has said about you.
Ina maana yale Mungu aliyonena kuhusu wewe, yeye atanena kinyume chake.
Second is to wear you out, the saints of the Most High. And read, yeah, read there. And he says,
Cha pili, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
So the second is making people get fed up. Oh, go, I've waited for God's promise and it's not happening.
Na kwa hiyo wanakata tamaa na kuona kwamba kile ambacho kimeahidiwa na Mungu hakifanyiki.
People's hearts are bowed.
Watu wanaanza kuwaza na kuona kwamba lile halitimii.
Yeah, so there he wears out the saints.
Na kwa hiyo ni kuondoa kile ambacho Mungu ameweka ndani yako.
It says, and shall wear out the saints of the Most High.
Na ataazimu kubadili majira,
No, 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 before that. And wasn't it?
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
See, you got to understand me. It's wearing out. It's something you're holding to and you're holding to, and then it's now going. It's tearing apart.
Ni kitu ambacho unashikilia, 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 baadaye unaona kinaondoka.
You don't even have hope on it again.
Huna matumaini tena nacho tena.
That is what Satan plans to do.
Hicho ndio shetani ameazimia kufanya.
Remember, think of it.
Kumbuka,
Today, so many of us Christians,
leo Wakristo wengi
we don't have the spirit of patience.
hatuna ile roho ya uvumilivu.
Look at Abraham.
Hebu muangalie Abrahamu.
How Abraham was so patient for 25 years, waited for the promise.
Angalia jinsi babu yetu Ibrahimu alivyokuwa miaka 25 akivumilia kusubiri ahadi ya Mungu.
One promise, one.
Na ilikuwa ni ahadi moja tu,
That I'll give you a seed,
nitakupa mbegu
and your seed shall be great.
na ile mbegu itakuwa kuu.
And then he starts saying, where is the seed? You know, he was trying to wear out Abraham.
Na kwa alikuwa anajaribu kumwandaa
No, wear out.
kumuondoa Ibrahimu.
Yes. So he was trying to make him get fed up. Well, God, you promised me the son. Where is it?
Alikuwa anajaribu siku zote kumkatisha tamaa Ibrahimu ili aangalie ile ahadi ya Mungu iko wapi.
So the second thing is the devil does is to wear out the saints.
Na kwa kitu cha pili ni kuondoa katika yale matumaini uliyokuwa nayo kuhusu Mungu.
Yes. And then the third one, it says here, and to think of changing times.
Na kitu cha tatu anasema hapa, anasema naye ataazimu kubadili majira.
So this is what I'm trying to show you.
Hiki ndicho ninachotaka kukuonyesha sasa, majira.
Times. Understand in what is God's time for what's supposed to be done.
Elewa majira ya Mungu aliyokusudia kwa ajili ya jambo.
Most of us want our time, not God's time.
Wengi wetu tunataka majira yetu na wala sio majira ya Mungu.
And that is why we get frustrated.
Na ndio sababu tunachanganyikiwa.
That is why we say, where is God?
Na ndio sababu tunajiuliza Mungu yuko wapi?
We want God to act now for us. We want God to act now, this now for us.
Tunataka Mungu afanye kwa wakati huu, kwa sasa, jinsi tunavyotaka sisi.
And it's not God's time.
Na wakati huo sio wa Mungu.
God's time is perfect.
Majira ya Mungu ni sahihi.
The Bible says, in the fullness of time, God sent his son.
Anasema kwa majira yake Mungu alimtuma mwanaye.
Meaning, when the time was complete, when the time was full, that's when Jesus Christ came.
Ina maana kwamba majira yalipotimia, majira yalipokuwa kamili, ndipo Yesu alipokuja.
So imagine, this is 2,000 years, now 4,000 years gone.
Angalia ni miaka imepita 2000, 2000 na kitu.
2,000, 4,000 years gone.
Miaka 4000 ilipita.
Here is, the people are waiting for the promise.
Watu wanasubiri ile ahadi.
4,000 years.
Miaka 4000.
What God promised in the Garden of Eden.
Yale ambayo Mungu aliahidi katika bustani ya Eden
A woman shall bring forth a son,
kwamba mwanamke atamzaa mwana
and he shall destroy, he shall bruise the head of a serpent.
ambaye yule atakanyaga kichwa cha nyoka na nge.
You understand me?
Unanielewa?
So it had a fullness of time when God had to send his son, Jesus Christ.
Na kwa ilikuwa ni muda na majira ambayo hadi Mungu alipomtuma yule mwanaye.
People would say, where is God? Where is this God's salvation?
Na watu walikuwa wanajiuliza Mungu yuko wapi? Muda wa ukombozi wa Mungu uko wapi?
They were waiting and looking for the salvation of God.
Walikuwa wanasubiri na kuangalia wakati huu wa ukombozi wa Mungu.
But God says, in the fullness of time.
Lakini kwa muda timilifu, sio muda wetu, katika majira ya Mungu.
Not our time, in God's time. Now, that's what the devil uses
Na hicho ndicho shetani anachotumia kukuchanganya.
to frustrate you. Oh, now, you know, I'm growing old.
Oh, angalia mimi nimezeeka sasa.
You go back home to see your grandmother says, why aren't you brought my grandchildren?
Unafika nyumbani kwako, mama yako au bibi yako anakuambia kwa nini huniletei wajukuu?
Because to you, they think you're growing old
Kwa sababu kwa wao wanakuona kwamba unazeeka na huna watoto.
and you have no children. You understand what I'm going to say?
Unanisikia ninachokuambia?
We just need to recognize the time.
Tunatakiwa tutambue muda au majira ya Mungu.
When so many people I know today,
Ni watu wengi sana nawafahamu leo
that they were given prophecies.
wametoa unabii au wametolewa unabii,
And these prophecies, they expected it to be done as soon as they heard it.
Na wengi walifikiri kwamba huo unabii ungefanyika mara tu waliposikia.
No, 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 no.
Haiendi hivyo.
It's God's prophecy.
Unabii wa Mungu
So it's God's time.
una majira ya Mungu,
Not your prophecy
sio unabii wako na sio muda wako.
and your time. It is God's prophecy, and so it has to be God's time.
Ni unabii wa Mungu na utatimia kwa majira ya Mungu.
And when God said it, He will bring it to pass.
Na Mungu anaposema lazima itatimia.
And that's why I said to the people, most of us that we are prophesying today,
Na ndio sababu nawaambia watu wengi ambao tunatoa unabii siku hizi,
we're not prophesying of something that's going to come 5 years to come.
mtu anaweza akatoa unabii ambao utakuja miaka 5 ijayo.
No, we don't prophesy for things. Most of the prophets today don't prophesy of things to come.
Amen. Hatutoi unabii wa vitu ambavyo vinakuja miaka 5 ijayo.
We are prophesying now, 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 now.
Tunatoa unabii wa sasa, wakati huu.
And that is why you find there will be so many prophets that are not true prophets.
Na ndio sababu tunakuta unabii mwingi sio unabii wa ukweli.
Those are prophets of their emotions.
Na kwa hiyo unakuta ni unabii kuhusu zile hisia zetu,
What's taking place now?
kile kinachotokea kwa sasa.
You need to tell somebody
Unatakiwa uwaambie mtu
2 years ago, 5, 4 years ago.
kwamba miaka 5 ijayo.
No, you should have told somebody 2 years ago or 4 years ago
Unatakiwa umwambie mtu miaka 4 au 5 iliyopita
that you're going to be the president.
utakwenda kuwa rais,
You're going to be the prime minister.
utakuwa waziri mkuu,
You're going to be the minister. You're going to be a bunge.
utakuwa ni mbunge au utakuwa ni waziri.
Not now.
Sio sasa.
You have to tell them before.
Unatakiwa umwambie kabla.
Even all what is happening in our world today,
Hata yale yanayotokea katika dunia yetu leo
we are supposed to have told it before.
tunatakiwa tuwe tumeshayaongea mapema.
Are we together? So we need to understand the word time.
Tuko pamoja? Tunatakiwa tuelewe neno hili muda au majira.
What we need to recognize it's not our timing, but it's God's timing.
Lazima tutambue kwamba sio majira au muda wetu, bali majira ni ya Mungu.
So Satan always tries and interferes
Na kwa mara nyingi shetani anajaribu kuingilia ya zile ahadi za Mungu
the promises of God. Where is God? Why is not come up? Why is not help me? Why is not bless me?
na kuanza kutuhoji maswali ndani ya mioyo yetu kwamba ile ahadi ya Mungu iko wapi, yale maneno ya Mungu yako wapi?
God's time is perfect.
Na kwa muda au majira ya Mungu ni sahihi.
So that's number 3.
Kitu cha tatu, namba 4,
Number 4 is the laws of God.
ni sheria ya Mungu.
Laws of God.
Sheria ya Mungu.
And I'm telling you, this is what the devil has hit the church so hard.
Na hapa ndipo shetani anapopiga kanisa kwa nguvu sana.
The first law I want to talk to you about
Sheria ya kwanza ninayotaka kukuambia
is sowing and reaping.
ni ya kuvuna na kupanda.
That's a law.
Hiyo ni sheria ya kupanda na kuvuna.
And people don't understand it is a law.
Na watu hawaelewi kwamba ni sheria.
And because they don't understand it's a law,
Na kwa sababu hawajui kwamba ni sheria,
the devil will make them just speak something,
na kwa hiyo shetani anawaruhusu kuongea chochote
not knowing that what they speak
bila kujua kile wanachoongea
is going to come to pass.
kitatokea au kinakuja kuleta matokeo yake.
And somebody says, you know, I did not mean it. I didn't really, really mean it.
Wengine wanasema sikumaanisha,
But that's a law.
lakini hiyo ni sheria.
And Satan is using those laws
Na shetani anatumia sheria hiyo kukukatisha tamaa
to discourage you, to make you yourself go against what God has said about you.
na kusababisha wewe mwenyewe uende kinyume na kile Mungu alichoamua wewe uwe.
So this time I'm talking to you about laws.
Na kwa sasa hivi naongea nao kuhusu sheria.
And I began talking to you that this is how the devil operates.
Na ninaanza kukuambia kwamba hii ndivyo shetani anavyofanya kazi.
Remember,
Kumbuka,
the word of God or the word of the king
neno la Mungu na au neno la mfalme ni sheria.
is law. Are we together?
Tuko pamoja.
When you understand that the word of God is law,
Unapoelewa kwamba neno la Mungu ni sheria,
we're not looking at the 10 Commandments.
hatuangalii katika zile amri 10 za Mungu.
Most of us are holding on to the 10 Commandments only.
Watu wengine wanakaa na kuangalia zile amri 10 tu.
Oh, that you're not doing the 10 Commandments.
Na
You're not doing the 10 Commandments.
hatufanyi zile sheria 10 za Mungu.
But every word of God is law.
Lakini kila neno la Mungu ni sheria.
And that's why I said, you need to know what God has written about you.
Na ndio sababu nasema lazima ujue kwamba Mungu ameandika nini kuhusu wewe.
You need to know what's the purpose of God about you.
Na inatakiwa ujue kusudi la Mungu kuhusu wewe.
Don't think about others.
Usifikirie wengine.
You first know what God has written about you.
Cha kwanza ujue kwamba Mungu ameandika nini kuhusu wewe.
Because when you know what is written about you,
Kwa sababu unapoelewa kwamba Mungu ameandika nini kuhusu wewe, utajua kwamba Mungu amesema nini kuhusu wewe.
you will do what God has said about you. You will do.
Utafanya kile ambacho Mungu ameandika kuhusu wewe.
You don't worry about what people have said.
Hutajali kuhusu watu wamesema nini.
Remember I said to you,
Kumbuka nimekwambia wengi wetu hatutakwenda mbinguni,
most of us will not go to heaven, not because we receive Jesus Christ as our Lord and Savior,
sio kwa sababu hatujampokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu, lakini hatukufanya yale mapenzi ya Mungu.
but because we didn't do the will of God. Remember, God told Saul,
Kumbuka Mungu alimwambia Sauli,
go, Saul, go and destroy all the people that are in that land.
nenda kaangamize watu wote katika nchi ile,
All the animals, everything.
kila kitu, wanyama na kila kitu.
Remember, it was God's word which is law.
Kumbuka ni ile ilikuwa ni neno la Mungu ambalo ilikuwa ni sheria.
That's the law.
Ni sheria.
So what he had to do,
Sasa ni nini tunachokisema?
he was supposed to go and obey what God said.
Alitakiwa atii kile Mungu alichokisema.
But he was looking at, oh, I'm going to give God a sacrifice.
Akasema, ngoja nichukue tu nitaenda kumfanyia Mungu sadaka ya kuteketezwa.
Yeah, that's what's in his mind.
Hicho ndio kitu kilichoko kwenye akili yake.
In the mind of the people, it was a nice idea.
Na katika fikra za watu ilikuwa ni wazo lililo jema.
But God's word and what God tells you to do is law.
Lakini hakujua kwamba kile Mungu alichokisema ni sheria na neno la Mungu ni sheria.
That is why he lost the kingdom.
Ndio sababu alipoteza ufalme.
So think, how many times we fail God,
Na kwa kufikiria ni mara ngapi
we fail God, we fail to do what God told us to do.
tunashindwa kufanya kile Mungu alichokitaka kwetu.
We fail.
Tunashindwa
And we don't even recognize it.
wala hatukumbuki,
Because what God tells us to do, we got to do.
kwa sababu kile Mungu anachotaka kufanya lazima ufanye.
Think.
Fikiri,
God told Abraham, go and offer your son.
Mungu alimwambia Ibrahimu, nenda kamtoe mwanao Isaka sadaka.
He thought, if I tell my wife,
Alifikiri, akafikiri kama nikimwambia mke wangu hiki kitu hakitafanyika.
I will not do this. You understand me?
Unanielewa?
So he went and sacrificed his son
Alikwenda na kumtoa mwanae sadaka
without the permission of his wife.
bila kibali cha mke wake.
He had to go against every mindset about his wife.
Alikwenda kinyume na kila fikra ya mke wake.
I'm telling you, it was not easy.
Nakwambia sio rahisi, lakini
But he kept God's word because he knew it was law.
alishika lile neno la Mungu kwa sababu alijua neno la Mungu ni sheria,
And he knew what God promised, he'll do it.
na akajua ni ahadi ya Mungu atafanya,
So he didn't even fear.
na kwa hakuogopa.
So my question to you, how many things
Lakini swali langu kwako ni vitu vingapi ambavyo unajua umesikia kutoka kwa Mungu na ni sheria na hujafanya?
that you know and that you heard from God and it was law and you didn't do? May God help us.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Mungu atusaidie sana.
The Bible tells me, my sheep
Biblia inatuambia kondoo wangu wanasikia sauti yangu.
hear my voice. If you are God's child, and if you are a man of God or a woman of God,
Kama wewe ni mwana wa Mungu, kama wewe ni mwanamke au mwanaume wa Mungu, lazima utambue hili kwamba kondoo zangu wanasikia sauti yangu na sauti yangu ni sheria.
you need to recognize this. My sheep hear my voice, and my voice is law. May God help us.
Mungu atusaidie sana.
Father, I pray,
Mungu nakushukuru, nakushukuru Baba kwamba utatusamehe
Father, that you will forgive us from all our stubbornness,
kutoka katika ukorofi wetu wote,
that we have not listened to your voice
kwamba hatukusikiliza sauti yako,
and we listen to other people's voices.
tumesikiliza sauti ya watu wengine.
Forgive us today.
Tusamehe siku ya leo ili tuanze upya katika jina la Yesu.
We want to start afresh. In Jesus' name. Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu akubariki.
We'll see you tomorrow.
Tuonane tena kesho.
Amen.
Amen.